Na kuelimisha jamii na kuwaonyesha future ambao inawakabili mbeleni kupitia speakers tofauti tofauti ambao tunawaalika katika kikao chetu kama hiki. Malengo ya class kama hii ni kukuza vipaji, ni kumfanya kijana ajitambue, ni kumfanya kijana aepuke njia zote zile ambazo zitampelekea katika kuvunja mwelekeo wa future maisha yake, kuvunja vipaji alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Klasi zetu kama hizi ni mafunzo ya akhlaq, tabia njema. Tabia njema, kutufunza miongozo mema aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii si klasi ya kushambulia. Hapa sisi hatushambulii nani? Mtu, wala hatukejeli, wala hatukosoi kiongozi. Hatushambulii mtu, wala hatukejeli, wala hatukosoi nani? Kiongozi. Ama sivyo babu? Sisi hatukejeli, hatukosoi, bali sisi hutoa miongozo namna gani tutaweza kufika katika mahali pazuri kwa kuwelea watoto wetu katika akhlaki njema. Klasi hii si klasi ya kumpointi mtu kwamba wewe vitendo unavyofanya sivyo. Si klasi ya kumpoint idara yoyote kwamba hivi inavyofanya kwa idara hizi hatuzitaki, hatuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu mualliman muyassira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimetumiliza mimi ni mwalimu mwenye kufanyia watu wepesi. Lam yab'athni Allahu mu'annita, Mwenyezi Mungu hakunituma kuwa mimi ni mwalimu wa kugandamiza au wa kukejeli ama kukosoa. La, ba'athani Allahu mualliman muyassira. Mwenyezi Mungu amemtumiliza ni mwalimu wa kuongoza kwa njia mzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izatil hasana. Hivi ndio klasi zetu namna zilivyo, na insha Allah kwa malengo ambao tuko nao kupitia malengo aliyoweka chairman wetu Babu Ali kwa mtaa wetu wa Old Town, na inshallah tumeweza kufaulu kiasi kikubwa sana kupitia mafunzo yanayotolewa hapa katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class. Leo hapa tuko na msomi wetu, muhadhiri wetu Ahmad Muhammad Mihdhar, maarufu Mahdi. Maarufu Mahdi amekuwa very famous katika mashule in Mombasa na Nairobi kwa miongozo yake ya kumotivate vijana. Kwa hivyo ni motivator yeye hapa. Kazi yake ni kumotivate. Kwa hivyo tuko na motivator hapa leo. Tuweni makini ili tuweze kumsikiza kwa uzuri na kuyashika na kuyafahamu. Kwani baada ya kumaliza klasi zetu huwa tuna klasi inakuja ya masuala na majawabu. Wakati unapojibu unajishindia nini? Ha? Unajishindia zawadi zilizoandaliwa. Kwa hiyo kuweni makini na yale atakayoyafundisha. Uwe na kalamu, naona wengine wako na kalamu, uwe na daftari, una nakili kila kinachosomwa. Naona wengine wako na kalamu, uwe una nakili yale yanayofanyaje, yanayoelezwa. Mimi sina uwezo wa kumkaribisha Ahmad Muhammad Mihdhar, isipokuwa naomba niikadimishe mikrofoni kwa chama wetu Babu Ali, na kabla sijaikadimisha naomba kuacha tangazo moja. Kuna zile karatasi tulizozitoa, wa alaikum salam, za questionnaire bado tunazihitaji. Wale ambao wamejaza watuletee, na wale ambao hawajajaza wachukue zile karatasi, tutawapatia tena ili mujaze, mtuletee zile karatasi. Nafikiri sawa sawa. Kuna ambao wamejaza zile karatasi hawajatuletea, tuzisubiri mtuletee inshallah. Chairman Babu Ali falyatafaddal mashkuran maajura katika kikao chetu kama hiki. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bado energy iko low. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, wa kushukuriwa Mwenyezi Mungu peke yake na kututilia kama alivyotanguliza mudiri wetu Ustadh Badi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu ukiwekewa na taufiki na Mwenyezi Mungu huwa pahali umefaulu pakubwa sana. Kwa hivyo hino ndio ambayo twaiomba, na Mwenyezi Mungu ametutilia taufiki katika jambo hili la kheri la kuwatoa watoto wetu kwenye visima, ambapo kisima kile mtoto akiingia basi si rahisi kutoka tena. Kwa hivyo leo alhamdulillah ni sharafu kubwa leo kuwa na mzungumzaji wetu, motivator wetu, na si mwingine ni Sheikh Ahmed Muhdhar, jina maarufu aitwa Mahdi. Twashukuru orodha ambayo tuko nayo ni orodha kubwa sana ya wale maspika ambao wataka kuja katika kikao kama hichi, na si wengine waliowavuta hawa wakataka kuja hapa wakawa na hima wataka nafasi kama hino, isipokuwa naanzia na maratibu wetu mwanzo, ndio ambao nyinyi mumewavutia hawa, ambapo leo twajivunia katika klasi yetu. Na vijana, you remain with this spirit, ni spirit hali ya juu sana. Kila ukija hapa wewe una kitu kimoja utaondoka nacho. Kwa hivyo tusiwate, tuhimizane kama alivyozungumza spika aliyopita juzi, kwa kuwa utakapoleta watoto 10 hapa basi ana kitu kidogo naye atakupatia. Kwa hivyo mimi langu nataka tumkaribishe mgeni wetu na tumuoneshe ile hima yetu na energy ambayo tuko nayo katika haya mambo atakayoyazungumza leo. Vijana, naanza na subhanallah mwanzo. Subhanallah. Wengine bado pale naona bado hawajachangamka na mimi. Angalia hilo jina, hilo neno lilolisoma, lilolitaja ni jina la Mwenyezi Mungu zito sana. Hapa lazima tuamke sote sisi. Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Here we are sasa. Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Very, very powerful. Amir, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh Ahmed, Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Takbir. Sadaqallahu alazim. Jazakallahu khairan. Barakallahu fik, barakallahu fik.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hakika alonisomea amenifikisha pale mimi nilipokuwa lengo langu, nikichanganya na mada ya leo Suratul Asr. Nitawaletea tafsiri kwa sababu bado nyinyi mwahitajia kujua zaidi Qur'ani na tafsiri yake na mwenendo zake. Na hapa kwa zama, hakika binadamu bila shaka yumo katika hasara, ila wale walioamini na wakatenda mema na wakahusiana kwa haki na kusubiri. Elimu ni kitu ambacho chataka nini? Mema. Elimu ni kitu cha mfanya nini? Ikiwa hutokifanya elimu, wewe umo kwenye nini? Hasara. Kwa hiyo tumesema hii aya leo, tumesoma hii sura leo, tukilinganisha na hii mada tutakayoizungumza ni kitu kimoja, kwa sababu yale yote ambayo sisi tunayoyajaribu kuyamotivate ni kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuwekea na msimamo wake ni katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo ile mada yangu leo ni interest ya learning, si tu skuli. Interest in learning, jambo la kwanza ni religion, dini yako wewe kwanza uifahamu kwa vizuri, uelewe kwa vizuri, uitekeleze ile dini yako ya Kiislamu na ujivunie kuwa mimi ni Muislamu. Tayari it has shown you kuwa wewe uko interested and you are ready to learn. Hii aya hakika au hii sura na mada zimelingana vizuri sana kwenye maisha, hususan dunia hii yetu ya leo. Mwenyezi Mungu alipoleta hizi Qur'ani, alipoteremshia hizi Qur'ani Maka na Madina, si kwa watu wa Madina na Maka, lakini alituletea sisi waumini na sisi Waislamu tutakaokuwa katika kuamini dini yake Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi watoto ndiyo kesho nyinyi tuwahitajia kwa nyinyi maimamu, ndiyo tuwahitajia nyinyi kuwa makadhi, ndio tuwahitajia nyinyi kuwa mamufti ambao mtawaendeleza vizazi vijazo. Sisi tutaondoka na kuna walioondoka, nitawatajia hapa ambao waliondoka na walikuwa ni maprofesa wa kikweli kweli. Lakini ikiwa sisi hatutawahimisha nyinyi mufanye bidii, basi tutapotea, na tayari tushapotezwa. Sisi tuko kwenye hasara. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta kwenye wal asri. Tuko kwenye hasara na tushapotezwa na twapotezwa. Kwa hiyo kwenye vita hivi na jitihada hizi na jihadi hii tulionayo, jambo la kwanza nyinyi kama watoto muwe na hima na bidii ya kutaka kusoma kikweli kweli tena. Na katika kusoma kwenu katika ilmu imejigawanya sehemu mbili za ilmu. Ilmu ya kwanza ni ya dini yako ambayo ni kitabu hichi.
Na demonstrate kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwaviona msikitini au mwaviona madrasa, mwenda mwasoma mwaviangalia, lakini hamukakaa chini mukatafuta tafsiri zake aya baada ya aya, kitendo baada ya kitendo. Nikirudia kidogo tu kwenye wal asri, yasema kwenye kujituma kutafuta hamu ya kutaka subra kubwa ni kujenga maisha yajayo. Maisha yajayo ndio haya niliyoyasema. Ndugu zenu nyinyi, watoto wenu nyinyi, ukhti wenu nyinyi, wake zenu nyinyi, mtakuja kuoa, lakini itakuwa si kuoa, ni kuolewa. Hivi tunavyopelekwa leo, itakuja wakati watu wanaolewa. Subhanallah, sikuambia kwa leo mfanywa wanawake, no, mutagandamizwa kiasi cha kwamba watoto wenu hata ile kuwa control zile dini nyanda tofauti tofauti zitawashinda. Mwajua kwamba nyinyi mtoto mdogo kama huyu asiposwali nyumbani miaka 7 afanywa nini? Achapwa. Wewe wajua hilo? Hujajua. Mtoto akifika miaka 13 kama haendi kuswali afanywa nini? Anyimwa chakula nyumbani. Wewe walijua hilo? Hulijui. Sasa ni wajibu wetu sisi kulikazia mkazo na kulitilia hima nyinyi wenyewe bila kushuturishwa, kwa sababu dunia ya leo ni ya mtandawazi. Mambo mengi yako kwenye ma TV, mambo mengi yako kwenye masimu, lakini hatuzitumii zile ala vile inavyotakikana. Ala hizi tumepewa kurahisisha maisha na Mwenyezi Mungu. Hazikuja na mzungu, hazikuja na Mjerumani wala nani, lakini zilikuja na nani? Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutuwekea kwenye bongo zetu. Lakini wao wazungu hawajui, wao waona watupoteza, lakini wameturahisishia kazi sisi, hususan nyinyi watoto. Ikiwa mtazitumia hizi ala vizuri, basi mimi nina uhakika nyenendo zenu, tabia zenu, ikhlaki zenu, kama alivyosema ustadhi hapa, zitakwenda kulingana na dini yenu nyinyi ambayo mlozaliwa nayo. Tena subhanallah, narudia neno hili kuwa umezaliwa kwenye Uislamu na utazikwa kwenye Uislamu, isipokuwa ikiwa utakubali kupotezwa, basi utakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo mimi nimeileta hii tu kidogo hii Suratul Asr, watu wengine wakaona ajabu, lakini nimeileta kwa mada yangu kulinganisha yale mambo ambayo yako leo. Tuwe na subra na kutaka kuijua dini ya akhera na ya dunia. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ahmad Muhammad Muhdhar, maarufu naitwa Mahdi. Nimesoma hapa hapa Mombasa katika skuli za public, na nikaenda Nairobi nikasoma zaidi katika kutaka kujua taalimu ya nini, taalimu ya kidunia, kwa sababu ya dini nilikuwa nikisoma baina ya al-maghrib wal isha, tukisoma Masjid al-Anisa pale, tukisomeshwa na almarhum na walimu wengi sana tumepitia pale, lakini alhamdulillah tukaweza kupata nini, ile dini. Kwa hiyo mimi nimefanya business na logistics, nimepitia kazi tofauti tofauti. Nimefanya kazi na Singer Sewing Machines ambazo zilikuweko, nimefanya kazi na Sincere Limited ambazo nimefanya na wengine katika ndugu zangu, Mungu awarehemu, kina marehemu Ali Abud na wengineo. Nimefanya kazi Unilever International Saudi Arabia kama supervisor katika sales and marketing. Nimerudi nikaleta watoto kusoma nilipoona kuwa taalimu ya Saudi Arabia kidogo ina changamoto, nikawaregesha watoto kusoma, na ndipo nilipoanza nini, kutaka kuingilia mambo ya skuli. Nilikutana na ndugu yangu Shuruti katika Ganjoni Primary nikiwa kama PTA member. Nimefanya kazi tena baadaye Saudi Arabia, kuitwa tena Almarai Company kama logistic.
Coordinator, na nikarudi tena sasa hivi nafanya kazi East African Terminals, mambo ya mafuta kule Shimanzi. Nimejoin maskuli mengi sana kama PTA member, ikiwemo Ganjoni, Sacred Heart, Alidina, na vile vile wakati mimi nikisoma katika jitihada zangu za kutaka kujua kusoma nilikwenda Answar Muslim Youth ambayo imetusaidia sana na kina walimu tofauti tofauti, Mungu awarehemu. Na vile vile nimeingilia radio stations sana, Radio Salam, Radio Rahma na nyinginezo, ili nini? Kutoa motisha kwa watoto baada ya kuona nini inahitajika kwangu mimi, kile nilichokipata nisiwe bakhili. Na nyinyi vile vile kile mnachokipata hapa toweni majumbani. Muna ndugu zenu wa kike, muna marafiki zenu, muna wenzenu. Sio tu kikitoka hapa basi kisha ni chako ni chako, ulichokishika ukishika, kama hukushika umekitupa hapa hapa. Nasa kama vile hizi zinavyoshika, ziweke, zihifadhi, kisha na wewe utakuwa kama ambassador, balozi katika wengineo. Hii ndio maana ya juhudi ya hii motivation ya Mandhry walioileta, usambazaji wa habari na usambazaji wa masomo katika taalimu ya hapa Mombasa, ili usiwe bakhili na wenzako kule na wao wainuke. Ndio maana ukanikuta na mimi sikuwa bakhili. Nilipotaka kuja hapa nilimtafuta Babu Ali na nikamwambia sitaki kuwa bakhili, ili nini niweze kutoa na mimi motivation. Kwa hiyo niazime haya masikio kidogo tu na bongo lako likamatishe vizuri, kama nilivyosema records za Abu Shirem, zishike vizuri sana. Vipi zaidi niliingia kwenye hii sekta? Wallahi nyakati za nyuma watoto tulikuwa hivi hivi, elimu yetu tena tulikuwa twadidimizwa tena, ilikuwa wakati kuwa sasa twatupwa nyuma, twaambiwa nyinyi ni wapwani, hamufai, hamufai kwa madaktari, hamufai kwa mawakili, hamufai kwa marubani, wenye kufani watoto wa bara. I'm sorry to say that, lakini imenibidi niseme. Mimi nawapa interest kwa nyinyi, musome kwa bidii, muwaonyeshe kuwa zile results zinazoletwa kutoka kule kwa wenzetu zenu ninyi ziwe bora zaidi. Ndio maana ya Mandhry Motivation ikawa inasimamia juhudi hii, na inshallah Mwenyezi Mungu ataitia bidii zaidi ili iweze kusimamia jambo hili. Wallahi tulikuwa na maprofesa, Mungu atawarehemu, ambao walikaa wakasema sisi hatutaki ujinga pwani. Wakakutana wakaitisha kongamano kubwa sana, kama Babu Ali alikuwako nafikiri atanikumbuka, atarecall, Islamic Center, mimi nikiwa bado mdogo kama nyinyi, lakini nilisema nini? Ninataka ile interest of learning, nikaparticipate kwenye ile kongamano. Wallahi pale nilikwenda kukuta kumbe Mombasa kuna wasomi, kumbe Mombasa tuna watu ambao wako na tajriba juu ya katika elimu. Nilikutana na maprofesa, Mungu awarehemu, kina Muhammad Haidar Matano, Mungu amrehemu. Nilikutana na kina Profesa Abdulaziz Kibwana, nilikutana na Profesa Abdalla, nilikutana na Profesa Khalfan Mazrui, nilikutana na Profesa Muhammad Bakari, nilikutana na Profesa Ahmed Taji na wengi na wengi ambao wote walikuwa ni maspika. Hebu niambie, hao wote ni maspika na wote hao ni maprofesa, si watu wa hivi hivi, ni watu wenye tajriba juu ya kusomesha na wanasomesha kwenye vyuo vikuu. Walikuwa kazi zao sio kuwa ni maprofesa wa kufanya mabiashara yao, no, walikuwa ni maprofesa katika vyuo vikuu vya Nairobi University na vyuo tofauti. Tena walikuwa ni ma vice chancellor wengine. Kwa nini? Wao vile vile walisoma kama vile nyinyi, wao vile vile walikuwa kama vile nyinyi. Hawakuwa tu wakiinuka walikuwa maprofesa, no.
Walipitia hardship. Tena zamani kulikuwa kuna hardship, sikudanganyi. Leo hii wewe ukiinuka asubuhi ukisema sitaki kwenda skuli kwa sababu sijanunuliwa buku la science, you will not go mpaka ununuliwe. Zamani ilikuwa ukiambiwa ndio utakwenda. Watoto wakifanya bidii, wakiazimana, nafikiri Babu Ali aweza kurecall, wakiazimana, mwalimu hajui, lakini kwa siri siri, na vile vile jioni watakwenda kukutana, mtu asoma kwa kandili. Leo tuna taa, leo tuna fan, leo tuna AC wengine majumbani, leo tuna mitandao majumbani, lakini hatujataka kusoma. Why? There is no interest. Mada yangu inaleta interest of learning. Why? Kwa sababu bado hatujaweka ile mikakati ya kuweka kwenye bongo kuwa sisi we need to learn. Hapa kwaja maspika tofauti tofauti wazungumza, lakini kuna bidii fulani ambayo pia sisi tunataka tuwaanzishe kuwa grow kwenye basic ndogo ndogo. Babu Ali hapa sasa hivi ananiambia I should touch in you children, nende kwenu nyinyi, na ameniomba hususan niwafanyie nyinyi. Nimefanya Istikama School motivation almost 1 year, na ndipo pale tukaja na mbinu kuwa ile Istikama ibaduliwe, wanawake kando, wanaume kando. Madirekta Sharifu kule akakaa na mimi akaangalia mbinu ni mbinu gani ambayo itafaa, na tukaiweka ile skuli, wanaume wako Malindi, tena kapasiti ya watoto ni kidogo, na wanawake wakabakishwa Mombasa. Why? Ile interact ya wanawake na wanaume, Mwenyezi Mungu aliosema tusishikane sasa, tungoje ule wakati wa kufika upawe mkono na kadhi, umekubali kumuoa fulani, that's the time for you to be with them. Lakini boyfriend and girlfriend na wakanya sasa, kule ni kupoteza time, kule ni kudanganyana, na sisi tutawaambia ukweli. Na ndugu zetu wa kike nawaambia vile vile majumbani, pengine watakuwa wakiangalia, it's not the right time kwa wao kuingia Instagram, kuingia Facebook, kuingia nini, kujishow off na Snapchat na nini na nini, kujionyesha uzuri wake. Kwanza tayari ni haramu na ni dhambi mpaka kwa mzazi wake. Na wewe vile vile utakuwa attracted, na wewe vile vile utakwenda kufanya. Kwa hiyo wewe unapomuona ndugu yako afanya yale, mkanye kabla yeye haja nini. Sikukwambia wewe ndio ukamkanya ukampiga, no. Kuna njia za kumkanya mtu na akaelewa. Motivation classes ni njia ya kuwakanya vile vile. Twajaribu kuwakanya, kuwaondoa kwenye mabaya na kuwaleta kwenye mazuri. Ingelikuwa lao kweli Babu Ali ataka angelishika fimbo na kikoto na nini mtaani akiwachapa, hiyo ingelikuwa si motivation, hiyo ingelikuwa ni bullying. But we don't need bullying. Na education ni yako wewe mwenyewe, itakuja kukupeleka wewe mwenyewe mbele, haitokuja kumfalia Babu Ali kwenye motivation yake wala mimi. Wakati wowote sisi tuweza kuwa umefika wakati wetu, tumekuwa ni wakutiliwa fatha na kuombewa Mungu, lakini inshallah kwa mazuri Babu Ali anayotenda, na waambiwa unapotea na ustadhi, unapomwombea mtu ambaye amefanya zuri na jema, pamoja na wazazi wenu wale ambao wamekuja hapa kuwapa motisha nyinyi. Wale wazazi sio kwa wamekuja pale kutaka kuangalia nini zenu, no, wanawapa motisha, is part of the motivation ambayo wanawapa nyinyi moral. In motivation we call moral. Wanawapa nguvu na nyinyi vile vile mupate hima ya nini, ya kusoma. Kwa hiyo mimi basic nikiwaambia kama nilivyowaambia kuwa niliingiwa hima kuwaona maprofesa vile walivyokuwa wakizungumza na wakija na mikakati tofauti tofauti. Alhamdulillah, ilikuja ikaleta natija nzuri, tukapata maprofesa. Lakini sasa maprofesa nao pia wapungua.
Sasa maprofesa tulionao, nenda Mbalal House, nenda NSSF, nenda wapi, utakuta majina tofauti tofauti, lakini sioni majina profesa fulani, daktari fulani wa meno, daktari. Ni wachache katika wachache katika sisi. Hutopata kibao kimeandikwa specialist in leukemia, specialist in heart disease, special. Wako wapi? Ni nani atakuja kurudisha hiyo katika Mombasa? Ni wewe na mwenzako alio nje. Nyinyi ndio mtakaokuwa viongozi wa kesho. Tukitaka makadhi ni nyinyi, sisi pengine tutakuwa hatuko, lakini nasaha zetu zitakuwa ziko kwenye akili zenu. Tusingoje mpaka maji yashafika mwisho. Kwa unajua elimu ni kama kununua kipande cha shamba, na unaponunua kipande cha shamba, lile shamba utataka kulileta na mavuno, si ni kweli? Utataka livune lilete mazao mazuri, lakini lile shamba ikiwa utakuwa waliangalia vibaya, hulipitii vizuri, ukatoa wale wadudu na wale wabaya wabaya pale ndani, hutoleta mavuno. Huu ni mfano mzuri sana katika msingi wako wa kutengeza elimu yako in basic. Kile kitu ambacho mwatakikana ujue, mimi leo naenda kupalilia majani nitoe, kesho kuna wadudu fulani wameingia nende. Na yote hii ni mifano tunatoa, lakini kikubwa nilichokileta hapa mbele ni books and pens, ndio kitakachokusaidia. That is the skill ambayo itakujenga wewe. The only skill which will make you happy in your life, there are two things. Uangalie dini yako, ufuate dini yako na uipende dini yako kwa kufuata Quran, mwongozo. Pili, ukiwa pale skuli, book and pens and concentration. Ukae kimya unapokuwa skuli na kutwalii. Watoto wa zamani ilikuwa wazazi hawendi maskuli kama sasa. Hata hivi sasa pia kuna wameanza wengine kuwa hawendi kufuata, lakini mamama ndio huenda. Akenda mama pale enda kudondolewa masenti tu, tuition fulani sijui shilingi ngapi, sijui nini. And that is the truth. Kwa sababu gani? Ukimuuliza shuruti, sisi tumefanya kazi kubwa sana wakati twaitengeza ile Ganjoni Primary na ikawa na jina zuri, na tukawa twapigwa vita mimi na shuruti. Kwa sababu gani? Tulikuwa tukiwasikitikia ndugu zetu sisi, mamama zenu nyinyi ambao ni wake zetu sisi wengine, wakinyang'anywa senti, wakiambiwa 1000 watoa, wakiambiwa 2000 kwa nunuliwa sijui TV, sijui kufanywa party ya walimu, kupelekwa Serena, sijui kupelekwa wapi kwenda kuenjoy. Wallahi ilitusikitisha sana, na ilikuja wakati mimi na Shuruti tukasema tumeosha mikono yetu. Kwa sababu gani? Ilipofika wakati tunataka kutengeza msikiti, tukenda tukapawa kijibanda nje karibu na choo, tuambiwa tu, madharau gani haya? Sisemi urongo, yule bwana yuko pale anisikia. Lakini yote ilikuwa ni bidii ya kutaka nyinyi musome. Alhamdulillah tumeweza kusomesha na tukaweza kuwamaliza watoto wengine, alhamdulillah waliko wanaendelea vyema, na hakuna mtoto ambaye tutasema wakati wetu sisi tulikwenda kwenye hasara kama wal asri ilivyoeleza. Mimi sitaki kuchukua wakati mwingi sana, lakini nitaleta maneno kidogo in English. My dear parents and students, work hard, work harder, not for Babu Ali Mandhry motivation appearance. Sio kwa Babu Ali tu kwa yuko hapa Au ustadhi yuko hapa, mwamuonyesha kwa mwaja kwenye Mandhry Motivation. No, au wazazi wenu. You work hard for yourself. Much harder uses of pens and books. That's the only interesting of your goals and realize importance of what? Light to remove darkness. Kujiengeza mwangaza wa mbele na kutoka kwenye ujinga na kuondoka kwenye giza. Kwa nini sisi bado twahitajia maprofesa? Ninawaambia, twahitajia madaktari, twahitajia malecturers, twahitajia mamufti. Kwa sababu gani? Hatukutaka kufanya kama vile zamani watu walivyokuwa wakifanya. Sasa hivi tuwapoteza. If you are willing to learn, no one can do for you. Ikiwa tayari interest yako umeitengeza sasa hivi, eh? No one can do for you, it's only you. Haya ni maneno ambayo nimeyatengeza, it's only you. Na kusaidikana nini? Books and pens, theoretically and practically. Theoretically ni kwa kusoma, practically ni kwa kuigiza miondo tofauti tofauti ya mashehe. Mimi huangalia sana zile Tanzania channels na nkakuta watoto wawaigiza hawa makhatibu tofauti tofauti. Mtu amuigiza Kishki mtoto mdogo, mtu amuigiza huyu ustadha, huyu Sheikh nani wetu mkubwa Uthman Maalim. Kwa nini aigiza sauti? Mtu aigiza mpaka tena. Siku hizi kuna mambo mengine kwenye Snapchat, mtu atachukua sauti ya, hachukui serious, achukua kama atafuta kiki, atafuta jina, atachukua mdomo wake auzungusha kama yule spika. Sauti ni ya spika, lakini si yeye tena. Angalia ubaya zaidi, watoto wa kike wafanya hayo mambo. Why? Kwa nini hufanyi wewe leo ili kesho wewe uwe ni mmoja katika makhatibu? Umesimama kwenye mimbar, umesimama kwenye kadhi court, wewe wahukumu sheria, na sheria zina mirathi, zina mambo mengi ambazo wewe watakikana uhukumu, lakini ikiwa hutokuwa interest of learning, don't expect that. Na kila umri, the time goes. Katika time management, utakapokuja lecturer atakayekuja kutoa wakati mwingine wote time management itakuja, au kama hajaja atakuja lecturer, speaker atakuja hususan kuzungumzia mambo ya time management. Vipi utajipanga time zako? Mimi time fulani msikiti, mimi time fulani skuli, mimi time fulani kutwalii, mimi time fulani kula, mimi time fulani. Hizo zote zinaitwa kwenye nini? Time management. Kwa sababu gani? Utakapokuwa mkubwa pia katika kazi zako, you need the time management. Kwa hiyo this interest of learning, it's for your own fruits. Matunda utakuja ya tunda mazuri mazuri. Utakuja kuwa nani wewe? Utakuja kuwa daktari, utakuja kuwa wakili, utakuja kuwa mambo mengi katika hii dunia, businessman utakuwa, lakini kwanza mpaka ufanye nini? Usome. Kusoma mambo mengi, dini na dunia, yote hayo tutakuwa katika hali ya kutafuta na kutafuta maswali mengi. Jaribu kukomba. Sasa hivi ninamsikia questionnaire hamjazileta mpaka leo. Aibu gani? Nyinyi mwaja motivation, lakini you cannot do that. Mimi nikipawa sasa hivi questionnaire, I am expecting sasa hivi tick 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 tick, very fast. Kwa sababu gani? Najua raha yake kesho nitakapokuwa mimi nenda zangu kazi, ile kazi itakuwa mimi si wa kubabaika na kujikuna kichwa, nitapata wapi senti? Pesa yako umeiweka kwenye hazina yako, ukihitajia wakati wowote ukenda kuitia benki ya kutolea zile kama karatasi unazotaka. Lakini ikiwa hutofanya bidii sasa, huwezi kufika hicho kiwango.
Kwa hiyo watoto wazuri na wema kama nyinyi, kitu ambacho mimi nitawanasihi na waomba kama mzazi wenu, mkitoka hapa kuwa sisi tutatia hima, yale machache niliyoyasema yatakuwa yana tofauti fulani ya mwelekeo ambao mtakaoweza kubadilika, ili nini muwe katika mwelekeo mwema, katika laini nzuri, ili nini kesho na nyinyi mtakuwa mababa, mtakujaoa, mtakuja zaa kama hivi sisi, na mtakuja kujukuu kama hivi sisi. Lakini ikiwa hamutoweza kufanya haya, ndio pale nikasema tutakuja kuolewa. Na wako wenye kufanywa hivyo ni wale hawakusoma, kwa sababu hata sura ndogo hawezi kuijua na tafsiri yake inapo katika surati Nisai pia hataweza kuijua, haijui manake haki za yule mke hazijui, haki za yule mume yeye mwenyewe hajijui haki zake. Je, ni jitu limo limo tu, ameoa kwa sababu watu waoa, limekuwa rukwama. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa marukwama. Inshallah sisi tutaka kuwa nani? Rijal. Hapa nyinyi mwala kila siku here we are, hiyo here we are, babu Ali akiwaambia tena wangurumisha kisawasawa, muwe arrijal kawamuna ala nisa. Zile sauti anazowapa na mtikisiko, lazima na huo mtikisiko inshallah mwende nao mpaka, lakini mpaka muwe na interest na hima za kusoma. Nashukuru sana kwa vile nimeombwa, kuna hafla tofauti tofauti ambao ndugu zangu hapa wanangu wataka kukimbia, nitakomea hapa, lakini nitawaomba kitu kimoja tu. Katika laini mbili tatu hizi nitatoa hizi karatasi na kalamu haraka haraka, maswali manne tu, mjikusanye kama watatu wanne. Mwaonaje? Nyinyi mwajua kusoma, mtanijibu, mtampa Babu Ali, atani evaluate kama nafaa au sifai. Kwa hiyo nataka watoto watano waje wachukue hizi karatasi wajikusanye watatu, alafu wajiangalie papa papa, na mimi nitampa Babu Ali na nitawapa na wale kule nyuma kama watu wawili, kwa sababu sisi tunapofanya hii tunakwenda na evaluation. Nani atakuja achukue, na nitampa na kalamu kama hana. Huna kalamu? Huna kalamu? Huna kalamu, nitakupa kalamu. Wewe huna kalamu? Haina kitu. Haya, shika hii. Basi nitaka kidogo tu, nyinyi mtakaa wengine kule mtashauriana nyinyi wenyewe, basi tosha. Yule ambaye hana kalamu, wewe una kalamu? Huna kalamu? Ngoja hizi nyingine hazina. Ngoja
Huko kidogo.
nikupe kalamu. Yule ambaye hana kalamu atachukua hapa atarudisha. Wewe wataka hapa kunivaluate? Waje kunivaluate au utashindwa? Haya. Haya, Babu Ali naye utanivaluate. Basi sasa hizi mimi nitaka kuwapa wale wazazi na zinkwisha, sijui Allah.
Enda katika kule wiki moja tangu kwa
Basi nilikuwa nitaka basi nendeni mkaa pale chini, mtashauriana. Chukueni dakika tatu tu, dakika tatu tu. Nafikiri ustadhi tuko sawa.
Ha? Haya, alhamdulillah.
Taratibuni jamani.
Haya, iko time maanake mpaka saa 2 kasoro dakika 5 ndo swala. Hapa kule saa 2 kamili.
Najaribu kuwapeleka ili
Kule unaswali saa 2 kamili. Baluchi.
mimi naona nina print nyingi Babu Ali.
Umeiona ile video yangu ya kuchinja?
Umeiona ile video yangu ya kuchinja? Mmekutumania, utamuona Msomali atunga ng'ombe.
Haiwezi kuchukua muda mrefu hiyo. Mujadiliane haraka muweze kunipa feedback sasa hivi. Alafu Babu Ali atakuwa judge hapa, ataangalia how many percentage ninaweza kupata. Mimi sitokuwa judge, nyinyi mwani evaluate mimi. Mtachukua mzazi mmoja pale, nafikiri Sheikh Salim utakuja mbele hapa. Na kuomba uje mbele bwana. Alomaliza tuletee. Naam. Babu Ali alafu ataniambia kiundani. Manake nyinyi ndio mtakao kuwa mlosoma, si sisi. Nyinyi ndio mlosoma na nyinyi ndio mtanijaji. Nyinyi bwana mtamaliza, Babu Ali ndio atatoa results bwana. Hizo ni mimi nitakuwa simo tena. Alobakisha karatasi tulete mbele kwa hisani yako. Maanake time ya mwadhini karibu. Haraka haraka haraka, walomaliza haraka. Babu Ali ndio atakayesema. Nafikiri karibu atakuja kusema Babu Ali matokeo yenu ambayo mlivyoniona niko vipi, lakini mimi namwambia Babu Ali challenge vile vile kuwa here we are ready to become doctors, ready to become professors, ready to become engineers, ready to become teachers, and ready to become imams. Shukran.
Ilikuwa ni kuevaluate hiyo, umeipitia?
Hao ndio wamejaji wa kueleze wao percentage ambayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana, haya, hebu kidogo, hebu kidogo vijana. Haya, na zungumzia kulingana na matokeo ya hizi fomu kulingana na spika wetu leo. Alhamdulillah, wote waliochukua hizi papers, hizi questionnaire hizi, alhamdulillah wamependelea na wameona vizuri, ambapo spika wetu yale ambayo amezungumza, na waonelea pengine hali ya baadaye tena aje tena katika kutuelimisha vijana wetu insha Allah.
Nitachukua dakika 5. Kuna kitu amekizungumza hapa Sheikh Ahmed, ambapo amezungumzia kitu shamba, na mara nyingi hapa twazungumza sisi regarding a farm, shamba ni kitu gani? Huwa twasema your mind is what? Hakuna kuona haya Sheikh Saidi. Your mind is a garden. Ushasema wewe, usirudi nyuma. Your mind is a garden. Your thoughts are the seeds. Wewe mind yako ndiyo shamba lako hapa. Fikira yako hapa ndiyo mbegu, watakapanda kitu gani? Waweza, you can either grow flowers or you can grow weeds. Wataka utapanda maua, mambo mazuri, daktari, wewe wataka kuwa pilot, wewe wataka kuwa engineer kama alivyozungumza spika wetu. Or you can grow weeds, watakapanda miba. Utajua miba nkizungumza ni kitu gani. Kwa hivyo it's all about what are you planting katika maisha yako, wewe wapanda mbegu gani? Hii ndio theme ya klasi yetu, kuja kuwazindua vijana katika mbegu ambayo mwapanda itakuja vuna kitu gani, maua, mambo mazuri, au utakuja panda ukapanda miba. Halafu hino soil kuna law yake, kuna sheria zake. Hino law ukipanda wewe hupandi ukaondoka ukaja ukavuna, kuna sheria zake, tutakuja tuzizungumze. The law of the soil, siku za nyuma tuliwahi kuzungumza. Wewe watakapanda shamba lako ulifanye nini? Wewe wataka kuwa daktari, iwe law of the soil utakuwa lazima uabide that law. Huwezi kupanda ukaondoka. Kwa hivyo lazima shamba walifanya nini shamba lako? Ukipanda mbegu, wewe ushatamua, ushapanda mbegu ya medicine, ushapanda mbegu ya aviation, wataka kuwa mtu aina gani? Sasa hapa kuna sheria zake, tutakuja hino tuje tuzizungumze. Uwe vipi mpaka wewe uje tukutambue kama wewe ni daktari. Kwa hivyo tumshukuru spika wetu leo amekuja, ameleta mzinduko na amewaamsha vijana wetu. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu amtilie taufiki kwa wakati wake na atutilie taufiki sote ambao sisi tuko pamoja hapa. Maratibu wetu, naona leo kwa shuruti birthday yako naona leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mema, inshallah atujalie khairi, tukhatimike na khairi inshallah. Jazakumullah khairi. Asante Sheikh Ahmed, asante bwana. Bismillah. Nani atatilia dua leo? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikata al-muqarrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuna kitu ambacho napenda kukihimiza mimi kuhusu ile koshenia. Mimi nishazungumza na Dr. Mujahid, Profesa Mujahid, yuko tayari kuja kutoka Malindi kuja kuyajibu yale maswali yenu. Itakuwa ni a very interesting class hiyo, lakini mpaka sasa ni watoto watano peke yake ndio wameleta zile karatasi. Kwa hivyo nani mwingine ambao yuko nayo nyumbani tutaraji sisi tuwe tutaipata this coming week? Ambaye hana Zile karatasi zimetolewa zaidi ya 100 hapa, mpaka sasa tumepata 5. Hii nafasi peke yake wewe ukajieleza yale yanakukera wewe ndani, yawe ni ya nyumbani, yawe ni ya skuli, yawe ni ya marafiki, yawe ni akili yako. Hapa utakuja upate yale majibu yako. Hilo tatizo halitakutatua wewe peke yako, bali ile itakuwa ni kila mmoja tatizo lile ambalo yuko nayo basi litatatuka vile vile, kwa sababu uliosababisha ni wewe. Kwa hivyo mimi nataraji tena wiki ijayo, kama karatasi huna, write in any plain paper, wewe ilete kwetu. Utamwona hapa Sheikh Muhsin msikitini, ukija utamkuta Ustadh Badi. Kwa hivyo uwe utazileta zile. Hatuwezi kumwita kama mpaka sasa tuna karatasi 5 peke yake. Kwa hivyo inshallah taala wiki ijayo nione kila mwenye tatizo lake amelileta hapa ili tuweze kulitatua hilo tatizo. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata insha Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.